Tanzania wana CCM jamani, Dodoma eh.
Napenda kuwakaribisha katika maonyesho ya Nanenane katika kanda ya kati katika banda la halmashauri ya jiji la Dodoma. Kauli mbiu yetu ya kitaifa, maana hapa tunazo kauli mbiu mbili, ya kitaifa lakini na ya kanda ya kati. Ya kitaifa inatuambia kwamba au napenda kuambia kwamba wanawake na vijana ni msingi endelevu wa mifumo ya chakula. Kwa maana ya kauli mbiu hiyo ni kwamba vijana tunaona sasa hivi kuna msisitizo mkubwa kabisa wa kitaifa wa kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki kwenye uzalishaji wa chakula, na tunaposema mifumo maana yake ni naanzia kabisa ni ule mnyororo mzima wa kuongeza thamani. Lakini na wanawake pia wamekuwa ni wachangiaji wakubwa kabisa kwenye usalama wa chakula au kwenye mifumo ya chakula, kuanzia uzalishaji, usindikaji, masoko, kwenye uuzaji na hata kwenye kuhakikisha kwamba kwenye ulaji basi wanawake wanahusika sana. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba na katika mwaka huu pia Tanzania itakuwa ni mwenyeji wa kongamano la kimataifa kuhusiana na masuala ya chakula, usalama wa chakula. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa mantiki hiyo basi tumeona kwamba ndio chimbuko la kauli mbiu yetu. Lakini pia kama Dodoma tunasema kwamba kilimo ni biashara na biashara ni uwekezaji. Kwa hiyo ukija katika banda letu la halmashauri ya Dodoma, basi tuna tafsiri kabisa halisi ya kauli mbiu hii tunayoiongelea kwamba kilimo ni biashara, ni biashara ni uwekezaji. Lakini wanawake na vijana ni au vijana na wanawake ni msingi endelevu kabisa wa usalama wa chakula au mifumo ya chakula. Kwa hiyo tunaona kwamba katika maonesho ya Nanenane kipindi hiki tuna maeneo au tuna teknolojia mbalimbali ambazo tumezionyesha katika eneo letu. Tukianzia eneo ambalo nililopo ni eneo la tunaloanza na huduma za ugani. Tunaona kabisa tunatoa elimu kama tunavyoona, tuna vipeperushi mbalimbali za uzalishaji wa mboga, lakini tuna swala la zabibu ambalo ndio zao letu la kimkakati la biashara. Katika hii huduma ya ugani tunaanza na elimu, tunafundisha kupitia mashamba darasa. Wataalamu wetu waliopo ngazi ya kata na mitaa wanaweza kuwafundisha wakulima wetu kwa kutumia mashamba darasa, kutumia elimu katika vikundi kama tunavyoona, lakini hata mtu mmoja mmoja kwa kumpa kipeperushi.
Mimi kwa majina ninaitwa Tupokigwe Mwatija, jina maarufu Bibi Sungura. Ni mfugaji wa sungura kibiashara kisasa. Niko hapa Dodoma, ninafuga sungura, ninao wengi wa kutosha kama mnavyowaona. Sungura hawa nina aina nyingi za sungura. Sungura wangu ni mbegu ambayo ni breed ambayo ni kubwa. Ni sungura wale wakubwa, sio wale wa kienyeji. Sungura hawa wana uwezo wa kuzaa watoto 3 mpaka 12. Na anabeba mimba sungura kwa muda wa siku 28 mpaka 32. Kwa hiyo ufugaji wa sungura, ukifuga kwa tija unalipa. Unaweza ukakukwamua kiuchumi. Sungura kuna aina mbili ya ufugaji wa sungura. Kuna ufugaji wa kisasa na ufugaji wa hulia wa kienyeji. Kwa hiyo usiogope kwamba kuna gharama. Unaweza ukafuga kwa mazingira ya kuwaweka kwenye chumba, lakini ukiwa msafi utapata mbolea na sungura wanaweza wakakua tu vizuri. Lakini pia ukifuga kwa keji unapata mazao kwa tija zaidi. Kwa keji chumba kimoja akikaa sungura moja jike akiwa na mimba, akizaa watoto wake atalea vizuri bila kupata bugdha yoyote, vitoto vitakuwa vizuri.
Kwa hiyo huyo sungura atakuwa muda wa kula atakula, akijisikia kula, akijisikia kunywa maji. Kwa mfumo huu, na pia kwa mfumo wa keji unaepuka na magonjwa. Kwa hiyo sungura akiumwa mmoja utamgundua kwa kinyesi chake, kuangalia kwenye bati, kwenye chumba chake tu, na utamhudumia kwa uharaka ili asizidiwe zaidi. Na pia keji inakupa unafuu wa wewe kumwekea mfumo wa maji. Hapa nimeweka mfumo, mimi sungura hawa hawanywi kwa maji ya kuweka kwenye bakuli. Kuna nipo drinker, wanakunywa kwa mfumo wa chuchu. Kwa hiyo sungura muda anaohitaji kunywa maji anayapata muda huo anaohitaji, na maji yanakuwa ni masafi na ni salama. Kwenye hawa sungura tunafuga hasa kwa ajili ya nyama. Sungura na nyama yake ni nyeupe, na nyama hii ina protini ya kutosha. Ina protini zaidi ya nyama zingine. Ina protini ya kutosha, na pia ni nyama ambayo ni nyeupe na haina mafuta ambayo yana madhara kwa binadamu. Pia huyu mnyama sungura anatupatia mkojo. Mkojo huu hapa, mkojo wa sungura. Mkojo wa sungura huu, ambao huu mkojo ni kiuatilifu, ni dawa nzuri ya wadudu wasumbufu kwenye mimea, kwenye mboga mboga, pia ni mbolea, kwenye michungwa, maembe, mmea wowote ule unaopanda, maua, unaweza ukaspray, itaua wadudu juu kwenye majani, lakini ukija chini kwenye udongo unarutubisha udongo. Pia kuna mbolea ambayo ni kinyesi chake, ni nzuri kwenye ardhi. Ukiweka kwenye udongo wako, ile mbolea haipotei haraka, unaweza ukaitumia nikakaa kwenye udongo, udongo ukawa na rutuba hata miaka 5. Kwa hizi product, mimi Bibi Sungura pia ni mkulima. Kwa hiyo ninawaalika waje kwenye maonyesho ya Nane Nane huku Nzuguni, waje wajifunze, wakutane na watu kama akina Bibi Sungura.
Naitwa Tausi Kiula, ni afisa uvuvi wa kutoka hapa Dodoma Jiji. Nipo hapa kuelezea ufugaji samaki kwa kutumia njia ya bwawa, na hii ni teknolojia pia ambayo tumeiongezea ufugaji wa kuku pamoja na ufugaji wa samaki. Ni teknolojia nzuri sana. Unaweza ukafuga kuku kwa muda huo huo pia ukafuga samaki wako. Kama unavyoona hapa, tumetengeneza bwawa. Kwa chini tumetengeneza bwawa, kwa juu kuna banda la kuku. Hapo maji tunaposafisha, kwanza kabisa lazima uwe na inlet na outlet. Tunamaanisha sehemu ya kutolea maji na ya kuingizia maji. Faida kuu moja ya kufanya kitu kama hiki, kuku pale anavyojisaidia kile kinyesi, cha kwanza kabisa unaenda kuboresha lile bwawa lako la samaki. Kuku anavyojisaidia, unaenda kuweka mbolea katika lile bwawa lako ambayo tunaita fertilization. Ile mbolea itakuja kusaidia kwa baada ya muda mchache tu utaona maji yako yanabadilika rangi, yanakuwa kutoka meupe kuja kijani. Ule ukijani sasa ni mimea inajitengeneza mimea kutokana na ile mbolea iliyotokana na kuku pale juu ya banda kama unavyoona. Kwa ile mimea pia inatumika kama chakula cha samaki kwa kutumia kile kinyesi ambacho kilikuwa kinadondoka pale chini kutoka kwa kuku kama unavyoona pale. Hiyo ndo faida ya kwanza kabisa ya kufuga kuku pamoja na samaki. Pili, inaweza kukupatia kipato kwa wakati mmoja kwa bidhaa mbili, kuku pamoja na samaki. Unaweza ukaendelea kufuga kuku kama unavyoona pale, na pia unafuga samaki, ukauza samaki, ukauza kuku, ukapata kipato pia kwa matumizi ya wewe binafsi ili kudumisha afya yako kiujumla. Karibuni sana na wakaribisha, asanteni.
Kwa majina naitwa Linda Ngusuru. Mimi ni mfugaji na nafuga kuku aina zote, kuku wa mayai, wa nyama, wa muda mfupi na hawa wa muda mrefu. Lakini kwa leo katika banda letu hili, katika maonyesho haya Nane Nane, nimewaletea kuku aina ya chotara ambao wao ni aina ya Sasso. Wapo tofauti tofauti, kuna Kuroiler na kuna hawa Sasso. Kwa leo nilionao bandani hapa ni aina ya Sasso. Hawa kuku tunawachukua wakiwa na kifaranga cha siku moja na tunawafuga kuanzia wakiwa hiyo na siku moja, na baada ya siku 7 watalazimika kupata chanjo ile ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Newcastle, alafu kuna chanjo ya pili ambayo ni Gumboro, na chanjo ya tatu ambayo wataipata wakiwa na siku 21, na yenyewe hiyo tunairudia Newcastle. Baada ya hapo tunawalisha chakula tofauti tofauti, tunaanza na starter, tunakuja chakula kinaitwa grower ambacho mpaka dakika ya mwisho wataendelea kula hiyo grower mpaka tutakapokuja kuwauza. Na mara nyingi kwa wafugaji hawa ambao tunafuga kawaida, wanaanza kutoka wakiwa wana miezi miwili. Wakiwa na miezi miwili una uwezo wa kuwauza, lakini wapo ambao wanaendelea kuwakuza miezi mitatu, na kuna uwezo pia wa kuacha kuku wako wakataga mayai, ukawawekea jogoo yale mayai ukatotolesha ukapata vifaranga wengine. Kwa hiyo ninawakaribisha sana mfike kwenye banda letu hili ili mpate mafunzo zaidi juu ya ufugaji. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa George Charles Jolam, ni afisa mifugo Dodoma Jiji. Safari hii tumekuja na teknolojia ya nishati mbadala ambayo tunazalisha gesi kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe, ambacho kinyesi cha ng'ombe tunakikusanya kutoka kwenye banda letu la ng'ombe kama unavyoiona ili hapa jirani. Tunachanganya kwa mchanganyo wa moja kwa moja. Moja kwa moja maana yake nini? Tunachukua kinyesi cha ng'ombe kwenye ndoo moja lita 20, tunakoroga, tunatengeneza uji, tunachanganya, tunachukua na maji lita 20 pia tunachanganya kwenye mchanganyo wetu. Inategemeana na wewe unataka kuzalisha kiasi gani cha gesi ambacho wewe unakihitaji kwa ajili ya matumizi yako nyumbani. Na hii ni system ambayo tumeunganisha, ambapo tuna pipa la kwanza, pipa la pili. Huu mchanganyo tumetengeneza jana. Ukiangalia hapo bado haijajaa vizuri kwa sababu bado mchanganyo wetu ni mpya. Kwa hiyo pH bado haijatake place. Kwa hiyo baada ya masaa 24 pH itakuwa imetake place, kwa hiyo bakteria watakuwa washazalisha ile gesi ambayo inaitwa methane. Methane ndio tunaweza tukapata hiyo gesi yetu. Badala ya kutumia mkaa, badala ya kutumia nishati nyingine ambazo hazifai, kwa mfano kuni, unaweza kutumia nishati mbadala ya kutumia gesi, kinyesi cha mifugo. Pia hata kinyesi cha nguruwe unaweza kutengeneza gesi yako na kuweza kutumia nyumbani kwako. Karibuni sana jiji la Dodoma, mje muone, mjionee nyinyi wenyewe. Mje muone jiji la Dodoma kuna vitu moto moto. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Amos John Mwamyovela, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya AJM&S Mwamyovela Farm Production. Tunajihusisha na uzalishaji wa maziwa pamoja na ng'ombe wa maziwa. Tunafuga aina ya ng'ombe mbalimbali wa maziwa katika eneo letu la Msalato pamoja na eneo la Manyemba. Ni kituo ambacho tumeanzisha kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa mengi, na tuna aina tofauti za ng'ombe ambao tunazalisha kwa ajili ya maziwa, na pia tunajishughulisha na kilimo cha nyasi za ng'ombe hao kwa ajili ya kupata production ya maziwa. Kwa sasa kama ambavyo ndugu mtazamaji na Mpiga picha wangu, ukiangalia hawa ng'ombe tumewaleta kwenye maonyesho kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji wenzetu wa Dodoma kuweza kufuga kisasa, kuwa na ng'ombe wachache lakini wenye uwezo mkubwa katika uzalishaji. Na ng'ombe hawa kimsingi kwamba wanakula chakula kizuri kama ambavyo wewe unakula chakula kizuri kikiwa kimeandaliwa kitaalamu, kama ambavyo nakiona chakula hiki tumeweza kukichakata kwa mashine ambayo inaitwa chaff cutter na inakata spice ndogo ndogo. Lakini chakula hiki tumechukua ni mabua ya mahindi, tumechukua pumba na mashudu, tumechukua burani na vyakula vingine tukavichanganya kwa pamoja. Kwa kuchanganya hivi, kwa maana tunatengeneza lishe bora kwa ng'ombe huyu ili aweze kututolea maziwa. Na ng'ombe hawa kimsingi kwamba tunakamua asubuhi, mchana na jioni kulingana na wingi wa maziwa. Kama ng'ombe huyu kwamba kwa current sasa hivi tuna 36 kwa siku na piki yake anafika lita 40 na akiwa katika mzao wake wa kwanza, na sasa ana kilo 780 ng'ombe huyu.
Naitwa Vendelin Abel Lyakurwa, natokea Chems Farm. Hii Chems Farm iko eneo la Mchemwa, ni Dodoma, eneo la Mchemwa, unafika Makutupora pale jeshini, unaingia kilomita 7 utaikuta Chems Farm. Mimi najihusisha na ufugaji wa mbuzi aina ya boa. Hawa mbuzi ni wazuri, haswa wanakuwa haraka. Kwa miezi mitatu kama unamtunza na majani vizuri, wanakuwa na kilo 36, kuanzia 22 mpaka 36 kwa miezi mitatu anapoachishwa kunyonya. Na madume wake wakitumika kwa mbuzi wa kienyeji pia wanachukua ule uzao wa baba, wanakuwa haraka pia, wanakuwa na nyama nyingi na uzito unakuwa hivyo hivyo, ingawa anakuwa ni chotara. Kwa hiyo lengo jipya la kuwatunza hawa mbuzi ni kwa ajili ya kugawa madume, kuuza madume kwa wenzetu waweze kuboresha yale mifugo yao ya asili. Ukiwa na dume moja kwenye boma linaweza likakusaidia ukapata mbegu ambayo ni wanakuwa haraka na bei yao pia ni nzuri na nyama yao ni tamu. Ni mbuzi wa nyama, wanazaa mapacha. Bahati nzuri ukiwalisha vizuri wanazaa pacha watatu mpaka wanne. Wanakuwa haraka, wana soko, wanafahamika mpaka Uarabuni wanawahitaji hawa mbuzi. Na ni mbuzi ambao wanaadapti mazingira ya Dodoma na eneo lolote, hata sehemu za baridi. Manake nishauza mbegu ya madume, ni madume, nishauza sehemu mbalimbali, nimeuza Kigoma, nimeuza Kagera, nimeuza Morogoro, nimeuza Bagamoyo, wameenda mpaka Zanzibar wapo, Mtwara, Songea, yani karibu kila mkoa nimeshauza madume ambayo wamekwenda na wanafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Ana Mchomvu, ni afisa mifugo. Kwa hapa Nane Nane nashughulikia upande wa malisho hasa yaliyoboreshwa. Kuna aina mbili za malisho hapa Nane Nane jiji. Kuna aina ya mikunde na aina ya majani. Tunachukua aina ya majani na tunachukua aina ya mikunde tunachanganya, alafu tunalisha ng'ombe. Kwa hapa Dodoma ni pakavu sana, ni pakame. Tunapata mvua mara moja. Kwa jinsi hiyo tunawafundisha wafugaji kulima malisho kwa ajili ya kujikatia na kupelekea ng'ombe wao nyumbani. Tunahimiza wafugaji wafuge zero grazing, yaani ufugaji wa ndani. Kwa maana hiyo ni muhimu mfugaji alime malisho yake, alime majani yake kwa ajili ya kujiongezea kipato na tija ya mazao kama maziwa na nyama. Wakati mwingine tunawafundisha hata ambao sio wafugaji walime majani kama zao la biashara. Kama tunavyofahamu hapa Dodoma upatikanaji wa majani pia ni mgumu sana. Kwa hiyo ambaye mtu sio mfugaji anaweza akaacha kulima mahindi akalima majani kama zao la biashara, akayakata, akayaanika, Na kuyafunga katika mfumo wa belzi na kuwauzia wafugaji. Na soko liko wazi kabisa kwa wafugaji. Beli moja tunaipata kwa shilingi 4,000 mpaka 5,000. Kwa hiyo tunahimiza hata ambao sio wafugaji walime majani kama zao la biashara. Tunawaalika wananchi wote walioko Dodoma kuja Nane Nane kujifunza jinsi ya kulima kilimo cha majani yaliyoboreshwa ili wasitembeze mifugo yao ovyo na walime majani kwa ajili ya ulishaji wa ndani. Karibuni sana Nane Nane.
Naitwa Luskwai, ni afisa kilimo chini ya jiji. Aya, karibuni kwenye maonyesho ya Nane Nane. Hii ni home garden ambayo tunashughulika katika kuweka vipando tofauti tofauti vikiwa vya mboga na vingine ambavyo mtu anaweza aka afford. Kwa home garden inategemea kwa mtu unataka nini. Kuna wale watu, kwa mfano una gari lako umepeleka kwa fundi, umetoa tairi lako labda limekreki kidogo. Tairi lile usilitupe, ila unaweza ukalichukua likaja kufanya kazi. Ukalikata, ukaweka mchanga, ukaweka udongo na nini pale, ukalima mboga zako na unavuna. Unavuna kwa muda mrefu, ambapo ukivuna ya kutumia nyumbani pia unaweza ukauza, ambapo ukiuza una uwezo tena kununua tairi jingine na nini. Sio tu hivyo kwenye mambo ya mipira, pia hata wale watu wanaojenga, usitupe mfuko wa simenti, ile ni rasilimali. Basi unaweza ukatengeneza vizuri ukaweka nyumbani. Sio mfumo wa wale watu wanachukua mifuko nini, unawekaweka unatandaza maua, basi nyumba yako irembe kwa kutumia nini, mboga mboga. Naamini hiyo itakuwa ni nzuri. Na kitu kinachohitajika hapo labda ni mbegu na mbolea, yani samadi na maji. Na maji sio kwamba yatakuwa maji mengi sana, la hasha. Maji ni kidogo tu, kutokana na hii sio eneo ni kubwa, eneo ni dogo. Kwa hiyo kwa mtu wa nyumbani anaweza.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mayo, ni afisa kilimo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Hapa ni shamba letu la halmashauri ya jiji katika eneo la zabibu, na hapa tumetumia teknolojia ya drip irrigation, yani umwagiliaji wa matone. Na teknolojia hii tumeitumia kwa sababu ya matumizi sahihi ya maji. Hii teknolojia inatumia maji machache ukilinganisha na aina nyingine ya umwagiliaji. Lakini pia hapa tuna aina tofauti tofauti ya zabibu. Aina ya kwanza tuna aina ya Black Rose ambayo ni zabibu ya mezani kwa maana ya matunda. Lakini pia tuna Makutupora Red ambayo ni kwa ajili ya wine. Lakini pia tuna zabibu nyeupe inaitwa Chenin Blanc. Hiyo pia ni kwa ajili ya wine. Lakini pia tuna aina nyingine inaitwa Ruby Seedless. Hiyo ni kwa ajili ya viungo. Kwa hiyo tuna aina hizo nne katika eneo letu hili la halmashauri. Na pia tunawakaribisha wakulima kuja kujifunza teknolojia hii kwa sababu kwanza ni rahisi na huhitaji kuwa na maji mengi. Unaweza kuwa na maji machache lakini ukazalisha zabibu vizuri kwa kutumia teknolojia hii ya umwagiliaji.
Kwa majina naitwa Pasco Chubwa Sabunyoni, ni afisa kilimo. Nipo hapa Nane Nane kwa ajili ya maonesho. Zao ni la mtama. Zao la mtama ni moja ya mazao ambayo yanastahimili ukame. Ni zao mojawapo ambalo wakulima tunawahamasisha waweze kulilima kulingana na mazingira yalivyo ya hapa kanda ya kati. Lakini pia ni kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi na mvua ni chache, tunahamasisha sana wakulima kupanda zao hili. Zao hili ni zao ambalo endapo mkulima atazingatia kilimo bora kinachozingatia kanuni zote za kilimo, ni zao ambalo linaweza likamuinua upande wa kipato, lakini pia upande wa kiuchumi. Lakini zao hili linaweza likatumika pia hata kwa lishe, nikimaanisha chakula. Linaweza likatumika kwa ugali, lakini pia uji wa lishe. Kimsingi ambacho huwa tunasisitiza sana mkulima ni kuhakikisha anafuata kanuni zote za kiuzalishaji hata pindi anapohitaji au anapokuwa na nia ya kulima zao hili. Ikiwa ni sambamba na hilo, ni pamoja na kumtafuta afisa ugani. Kiufupi zao hili linahitaji maandalizi ya shamba kuhakikisha kwamba kabla ya kupanda mkulima anashauriwa kuchukua sampo ya udongo kujua ni virutubisho vilivyomo ndani ya udongo. Lengo kubwa kujua kwamba ni kiasi gani ambacho anaweza akakitumia au kiwango ambacho kinaweza kikahitajika katika kuongeza virutubisho vya mmea. Lakini sambamba na hilo, mkulima tunamshauri atumie mbegu bora. Hii ni mbegu ya mtama aina ya Mesia. Mbegu hii tunaihamasisha sana kwa wakulima. Ni mbegu ambayo mkulima akiitumia inatoa tija nzuri, inainua kipato zaidi ya mbegu hizi ambazo washazoea wakulima za kienyeji. Na tunashauri mkulima anashauriwa kutumia nafasi kutoka mche na mche kwa kuzingatia sentimita 30, lakini kutoka mstari na mstari sentimita 75. Lakini pia tunamshauri mkulima aweze kutumia mbegu ambayo imethibitishwa na wataalamu wa ukaguzi mbegu au mamlaka husika ya mbegu iitwao TOSCI au ASA. Lengo au madhumuni ni kuhakikisha kwamba mbegu anapoilima shambani iweze kuleta matokeo au tija nzuri, lakini pia aweze kuwa na teknolojia ya kutumia kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu moja ya faida kwanza itamrahisishia hata kufanya kazi zake nyingine ambazo ambapo muda huo angeutumia kwa ajili ya kumwagilia naenda kutumia kwa kazi zingine. Kwa hiyo tunamhamasisha sana mkulima aweze kutumia teknolojia hii. Asante sana.
Majina anaitwa Joseph Peter Makire, ni mmoja wa wataalamu ambao tupo kwenye maonyesho haya kupitia banda letu la jiji la Dodoma, tukiwa tunaonyesha kilimo cha mboga mboga. Hapa ukiona kwamba tuna mazao tofauti ya mboga mboga. Mbele hapo tuna aina ya mnavu ambayo ni mboga mboga, lakini pia tunazo nyanya, pia tunazo nyanya chungu na mbele yake tunazo bilinganya. Tunahamasisha kilimo cha mboga mboga kwa kuwa tunalenga lishe kwa watu wetu. Kama mtu anaweza kulima mboga mboga, atakuwa tayari amelenga lishe moja kwa moja. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kilimo hiki cha mboga mboga kwa wakulima wetu, lakini pia tukiwa tunalenga kipato kwa mkulima mmoja mmoja ambaye angelipenda kulima mboga mboga. Kwa hiyo kwenye lengo la kupata kipato tunalenga hasa makundi ya vijana na akina mama ambao nafikiri wakihangaika huku na kule, kumbe Wanaweza kulima bustani ndogo kama hii wakaweza kupata kipato chao. Lakini pia tunalenga namna bora ya kulima kilimo bora kulingana na haya mazao ambayo tunayaona hapa ya mboga mboga, kutumia zile kanuni bora za kilimo, maana ya kutumia mbolea, lakini pia kutumia viuatilifu kwa usahihi, na pia pengine katika matumizi hayo tunaamini kwamba pamoja na kutumia mbegu bora, mkulima huyu anaweza akapata tija ambayo itamwezesha yeye kujiinua kipato chake. Kwa hiyo tunahamasisha sana kilimo hiki cha mboga mboga.
Kwa teknolojia hizi nilizozieleza pamoja na ambazo wameeleza wataalamu wenzangu waliopo katika banda la halmashauri ya jiji la Dodoma linalopatikana barabara tu ya kwanza upande wa kulia unavyoingia kutoka geti kuu, na kauli mbiu yetu inayosema vijana na wanawake ni misingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Karibuni katika halmashauri ya jiji la Dodoma.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana sisi jamani,